Wewe na bwana yako si mmesema mnaweza maisha, mwanze upya. This is what the law says. Usidanganyike na mali ya bwana na bibi yake mkubwa ufikirie ni yako. Kama wewe uko hapa na umewekwa na mzee wa wenyewe, umwambie akuwekee mali yako kando. Kaa naye ukiwa chonjo. Usifikirie mali, kwa sababu hiyo mali ukiitangaza, bibi ya kwanza maneno ikifanyika atakunyang'anya yote, kwa sababu huna haki. Wewe in fact utashtakiwa umenyang'anya, umechukua vitu ya wenyewe. So nyinyi mnajitangazanga hapa, wengine hata mimi siwajui, wakiingia gari yangu wanapiga picha kwa gari yangu, wanapost kwa mtandao ati walikuwa na boyfriend. Boyfriend gari yangu. Mwache tabia za ujinga. Ukiingia kwa nyumba ya mtu unapiga kura picha, ukienda kwa gari ya mtu amekupa lift, wewe unapiga picha. Bibi yake akiona picha analetea bwana yake shida, na kumbe ni ulipewa lift, wewe ndio ulisimamisha. So mkae na akili, msikae na watu kama ujinga. Wewe ni mwizi, kaa kama mwizi. Hata Yesu alisema ataingia hapa kama mwizi, ama kusema hivyo kama hujui. So msiharibie watu wengine ndoa zao kwa maneno ambayo ni ya upuzi. Linda ndoa yako, linda heshima yako. Kama mzee mwanaume amekupenda mahali na amekusaidia na shilingi 500, una bahati, si haki. Na ni kweli, tuje kwa facts, wanaume ni wachache kuliko wanawake. Kwa hivyo hata nikisimama mahali kwa kona nikisimama wanawake watakuja tu kwangu, sioni vibaya, watakuja tu kuniuliza unafanya nini hapa. Hiyo ndio shida tuko nayo. Nyinyi wasichana mko wengi, mnang'ang'ania wanaume wachache, na nyinyi wamama ambao mmeolewa hamtaki ndoa sasa, na wale wako nje ya ndoa wanataka ndoa. Maneno iko mbaya, wale wako ndoa hawataki, wale wako nje ya ndoa wanataka. Maneno iko mbaya. Kaeni vizuri, tukae na uhusiano mzuri. Bwana asifiwe. So GLADYS, ulikuwa unataka ndoa, ndio hii inakuja. Sitaki kesho aanze kuniambia, oh, unajua sikujuanga. Sikujuanga. Ah. Wewe, si umemwambia watoto umezaa nje? Si umemwambia ulijua? Hujamwambia, sawa. Utakuja kujua wakiwa. Na wewe umeshamwambia watoto umezaa nje? Okay, sitaki kuambia. Unajua saa zingine unaweza kuoa msichana na kudanganya ati niko tu vile nilitoka kwa tumbo ya mama yangu, unakuja kupata kwa watoto 10. Sasa kama umeolewa na msingi wa kudanganya mwanaume na kuambia ndoa yako haitakaa, you should tell your man, unaponiona hivi already niko na watoto wawili. Ndio sasa make clear, yule bwana atakubali kuchukua watoto wake ama unachukua pamoja na yeye. Nyinyi wazazi nasema yes. Wakikataa, you have the right kama baba kukaa na watoto hao, ama upeane kwa msichana aje kukaa na watoto wake kwa bwana. You have the right. So wasichana ambao mko hapa, msitupakie mafuta kwa uso na mko na watoto wengi, mnatudanganya hamna watoto. Hata ukiambia mtu uko na watoto wawili, akikupenda tu atakupenda. Bwana asifiwe. Na wewe kama uko na watoto nje, mwambie tu GLADYS, GLADYS unakuja. Hiyo ni maneno ya kitambo, nilihanyahanya kama bado niko shule nikazaa mtoto. Sasa mtoto wangu ni mkubwa. Sasa umkubali kama wako na wewe umchukue mtoto kama wako. Bwana asifiwe. So we want to live hata ukikataa. Hata mimi najua wakati nitakufa ko, utashangaa watu watakuja kwa boma kama nitakufa mbele yako na watoto wa bishop. Utashangaa siku ya mwisho. Saa hii wamejificha, wache nikufe ndio watakuja, wanataka mgawane mali. Mimi sina kitu, niko tu hivi mnaniona na hii kanzu tu, hakuna. Kwa hivyo kama unataka mkate uniulize saa hii. Bwana asifiwe. So I want to thank you. Nataka sasa wewe baba na wote msonge hapa, wewe uchukue msichana yako ulete kwa mama na mzee,